Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, kinachoendelea tunasema katika Konde Village ama Konde Worldwide Music ya mtu mzima Harmonize kinazidi kudhihirisha dhahiri shahili kwamba mziki una pesa, na msanii Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanazidi kutuprove kutokana na maendeleo ama mafanikio wanayoyapata kila kukicha. Bwana, msanii Harmonize kumbukwe ametajwa katika jarida la Forbes akiwa namba 18 sasa hivi kama msanii mwenye pesa Afrika, namba 18 akishikilia Harmonize, huku akiendelea kuliwakilisha vyema kabisa taifa la Tanzania na huku akiendelea kutikisa East Africa. Sasa tunafahamu msanii Harmonize kwa sasa ni miongoni mwa wasanii matajiri na ni msanii anayemiliki vitu vingi sasa hivi vya thamani, ikiwa ni nyumba za kutosha, lakini pia msanii Harmonize kwa sasa anamiliki hoteli za kifahari, lakini pia msanii Harmonize tunafahamu kwamba sasa hivi anamiliki magari ya kifahari, magari ya fedha nyingi kweli kweli, na ni miongoni mwa magari ya watu maarufu ama watu masuperstar ambao wanahitaji ama wanapaswa kuwa nayo. Kwa kibongobongo hapa msanii Harmonize na msanii Diamond Platnumz ndio wasanii wanaomiliki magari ya kifahari, gari kama Rolls Royce pamoja na Cadillac Escalade Mobile of Swan, Cadillac Escalade Mobile Black Edition. Sasa Harmonize ameweza kuvunja rekodi kwa wasanii wote hapa Tanzania kwa hili alilolifanya, na aliwahi kututaarifu mapema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba itakapofika mwaka 2023 basi atatusurprise kwa kuwa msanii wa kwanza kumiliki ndege binafsi ama private jet, na watu wengi wakahisi labda ni story na Harmonize anatafuta kiki ama anatafuta tension, na baada ya hapo Harmonize akawa ametoa nyimbo ya Baharesa. Watu wengi wakahisi kwamba alikuwa anaipromote nyimbo yake ya Baharesa, lakini leo hii Harmonize ameweza kutimiza kile ambacho aliwaahidi mashabiki wake, na leo hii Harmonize rasmi amethibitisha kufika kwa private jet yake ama ndege yake binafsi aliyokuwa akisubiria. Lakini pia baada ya ujio huu wa ndege ameweza kutudokeza kwa ujio wa yachi. Ameweza kutuambia kwamba mwezi ujao kufikia mwezi wa 5 anatarajia kushusha boti aina ya yachi. Watu wengi wameweza kumpongeza msanii Harmonize kwa ile alilofanya, lakini pia tumeweza kushuhudia hadi viongozi wa serikali sasa wameanza kuwa proud na msanii Harmonize huku wakimpongeza kwa hichi ambacho amekifanya. Lakini pia wasanii mbalimbali wameweza kuzungumzia hii issue na hii issue imeweza kwenda viral, ambapo wasanii wengine wameanza kujitokeza kwamba na wao wako mbioni katika kumiliki vitu kama hivi, ambapo imepelekea msanii AY na yeye kutangaza kununua ndege yake binafsi. Lakini pia msanii kama Mr. Two Sugu na yeye ameweza kulizungumzia hili, lakini wengine wamekuwa wakifanya kama utani, huku msanii Harmonize yeye ameshafanya kitu serious. Watu wengi wanasubiria kuona msanii Diamond Platnumz ataposti nini ama ataelezea nini hisia zake katika issue hii nzima. Watu wengi wanasubiria kwa hamu kabisa, na ukiendelea kuangalia katika peji ya msanii Diamond Platnumz naona wengi kweli wanaitembelea sana kujua kwamba ataposti nini baada ya msanii Harmonize kushusha ndege binafsi ama private jet. Issue zima ilikuwa kama hii hapo. Mdau wangu wa nguvu, nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu. Luka katika upande wa comment section tuachie maoni yako, lakini pia kama utakuwa huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kume subscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea ku trendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante sana. I'm out. Ciao.